TV3. TV3. Game on.
Uwanja huu una uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 60,000 na unaweza ukaona watu wameupamba vyema sana wakiwa wamefika kwa idadi ya kutosha tu kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo mzuri kweli kweli, mchezo ambao unazikutanisha timu zote mbili. Kabla ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza, umejaa pomoni, umesheheni uwanja wa Alassane Ouattara, uwanja ambao zamani ulikuwa ukifahamika kama uwanja wa Olympic wa Ebimpe, uwanja ambao uko Abidjan, uwanja wenye uwezo wa kuhodhi michuano mikubwa kabisa ukiwa umefanyiwa mabadiliko mwaka 2022. Ni Mchina ndiye ambaye ameweka mkono wake hapo na umekuwa uwanja wa kisasa kweli kweli.
Ni uwanja mzuri, uwanja ambao umetengenezwa kwa viwango vya hali ya juu, viwango vya kimataifa, uwanja ambao unaenda kusimamia ama unaenda kuoneshwa ama uwanja ambao unaenda kutumika kwenye mchezo wenye hadhi ya fainali ya michuano hii ya Afrika maarufu kama AFCON, ikikutanisha timu mbili ambao ni mabingwa wa michuano haya kwa nyakati tofauti tofauti.
Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo, na kukaribisha sana katika uwanja wa Olympic wa Ebimpe. Karibu sana katika uwanja wa Alassane Ouattara, uwanja ambao umepewa jina la rais wa sasa wa Ivory Coast. Karibu sana katika show za kibabe za NBC za AFCON 2023 ambazo zinafanyika mwaka huu 2024, ikiwa tu ni mwendelezo wa hatua ya makundi. Huu ni mchezo wa pili hatua ya makundi, mwenyeji Ivory Coast dhidi ya Nigeria. Hii leo ni do or die kwa Nigeria, wanahitaji matokeo mazuri ili wapalilie nafasi yao ya kusogea kuelekea katika hatua inayofuata ama kujiweka vizuri katika kundi, wakati kwa Ivory Coast wao wanahitaji walau matokeo ya alama tatu kujihakikishia nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Zaidi ya paundi milioni 150 inatajwa kuwa ndio sehemu ya kumchukua. Haya, meiacha kwa uzuri kabisa, iko mali Zaidu, cheza pale katika nafasi nzuri, anafanya nini? Weka Zaidu, pishana na mpira bado tena upo Seta, weka shuti. Wepesi sana Ogochukwu Frank Onyeka.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo alipata Onyeka, lakini kwa bahati nzuri angalia ilivyokuwa, pigwa vipasi nzuri kabisa, kasogezewa mpira, katengewa vizuri, lakini mahesabu yake hayakuwa mazuri, akacheza shuti ambalo halikulenga lango.
Mchezo umeanza kwa tension ya namna yake. William Paul Troost-Ekong anawaambia fresh fresh kwa kile ambacho mmekifanya. Alikuwa ni Jean Philippe Krasso, alikutana na mpira lakini namna ambavyo alikwenda kucheza kwa poa sana ukaenda nje, mpira ambao ulitoka katika kichwa cha Christian Kwame Kouakou.
Christian Kwame Kouakou alipokea mpira vizuri kwenye kichwa chake, lakini kwa bahati mbaya.
Ulikoshuka ni chini kabisa. Ogochukwu Frank Onyeka. Victor James Osimhen katika nafasi nzuri. Osimhen! No! Sio mara nyingi utamuona akikosa Victor Osimhen katika nafasi kama ile. Mwenyewe anasema ni nini hiki? Imekuwaje? Usingizi chochote hapa. Ilikuwa pasi nzuri kweli kweli, ilikuwa pasi utelezi ite katika njia akakutana nayo kwa uzuri kabisa Victor Osimhen, lakini mguu wake wa kushoto ameshindwa kutengeneza vyema mpira umepaa.
Pasi nzuri kutoka kwa Samuel Chukwueze, alipeleka vizuri kwa Victor Osimhen, lakini kwa bahati mbaya Victor Osimhen akapiga mpira na ukapaa juu.
Huku amekuwako Christian, piga ni kupiga hii, weka ngumi na weka kiwiko, weka teke na weka bega, ndicho ambacho anakifanya, ikiwa ni sehemu pia ya kujibu mashambulizi. Sasa walipigwa ndefu sana kumtafuta Christian Kwame Kouakou na ikafika kwa uzuri akamtikisa mtu, lakini jaribio lake naye pia linakwenda kuwa miongoni mwa majaribio ambayo hayajalenga lango mpaka sasa. Nusi, na utakuwa ni mpira wa kona. Tazama, alibadilisha upande Ibrahim Sangare kujaribu kumtafuta Christian Kwame Kouakou, ulikofika pale akamtikisa kwa uzuri kabisa Zaidu Sanusi, lakini matumizi ya nafasi ndio amekuwa issue.
Nafasi nzuri ambayo alipata Kwame, lakini hakuweza kuwa na utulivu wa kutosha. Pengine kama angetulia zaidi tungeweza. Timu zote zinashambulia kwa kuviziana. Nigeria akienda kushambulia, Ivory Coast inaenda kushambulia.
Tazama kona hiyo imenyongwa ndani, na nafasi nzuri ikodondoka, lakini amekwenda kuichukua kwa uzuri Stanley Nwabili. Anauanza haraka haraka, hataki kupoteza muda. Alexander Iwobi bado anao mpira. Alexander Iwobi tafuta mtu katika nafasi, haya anakwenda kwa uzuri, anafanya nini na mpira ule?
Chukwueze amecheza mpira Yahya Fofana na kupeleka nje. Hata hivyo ni offside, hata mimi niliona ile.
Clear offside na mwamuzi ameiona kwa uzuri kabisa. Lakini Ivory Coast wanapaswa kumchunga sana Samuel Chukwueze pamoja na Victor Osimhen. Mara ya kwanza alipiga pasi nzuri kwa Victor Osimhen, Victor Osimhen akapiga mpira ukaenda nje, lakini hii ni mara nyingine Samuel Chukwueze anapokea pasi nzuri kutoka kwa Alex Iwobi, lakini akawa kocha ambaye analalamikiwa na kila mtu.
Takwambia kwa nini. Weka cross ndani, ameondoshwa. Ulikofika ni pazuri sana pale alipo Seko Fofana. Seko Fofana weka cross, imefika kwa uzuri, dondosha tena katika nafasi nzuri, cheza mpira umekwenda katika mikono ya Stanley Nwabili. Hii sasa ndio utasikia asante marhaba, ndio hii. Alimpelekea pale pale, hata hajamhamisha.
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo amepata Ivory Coast. Angalia ilivyokuwa, mpira ulirudishwa ndani, lakini goalkeeper akawa imara kabisa. Jezi nambari 21 kwa timu ya taifa.
Apita kwa kasi sasa Zaidu Sanusi. Nimekwambia ni miongoni mwa wachezaji wa kulazimisha kuliko weka cross ndani na kuicheza Yahya Fofana. Uwanja wote umekanga viazi hapa. Ilikuwa ni cross ambayo kimsingi ni kama haikukutana na mtu, ndio maana haikuwa na madhara sana. Mlinda lango amepata picha ya kumbukumbu.
Mpaka leo amevaa uzi wa timu ya taifa ya Nigeria na anawakilisha vyema kwenye timu yake.
Seko Fofana alikodondosha ni uzuri, bado tena Christian Kwame Kouakou. Hii Zaidu Sanusi anasema mbona kama na makaba peke yangu. Kwame Kouakou Christian alikutana na mpira wa pili. Tazama Seko Fofana mbali mno, lakini kwa kuwa yeye ni kama sniper hivi aliweka shuti katika mguu wake ule na ukanyoka kwa uzuri. Christian Kwame Kouakou jaribio la pili alikwenda kwa uzuri kwa kile ambacho amekifanya. Hii ndio inaitwa kukunjuka msuli na ama kukunjua msuli, ndio huku.
Alianza Seko Fofana kupiga shuti kali, lakini baada ya mpira kurudi kutoka na Christian Kwame akajaribu naye kwa bahati yake, lakini mambo yakaenda tofauti. Shambulizi lingine la hatari ama nafasi nyingine nzuri ambayo waliipata Ivory Coast pale chini Ureno. Zaidu Sanusi ya nyota ambao wameanza vizuri kwenye mchezo wa leo, akiwa na uwezo mkubwa wa kupanda na kushuka, anashambulia lakini pia anazuia vizuri.
Ademola Lookman, Charlton huyo mchezaji wa Charlton Championship, yeye ndo ameutengeneza mpira, yuko nyuma ya mpira, wenzake wanamsubiri yeye aonyeshe maajabu, atainyonga kwa namna gani? Wakati huo pia Mustafa Shaba, Mustafa Goba anazungumza akiwa anawaambia kubugdhiana inaruhusiwa, lakini msifanyiane madhambi. Rangi hii ndio mchanganyiko wa rangi sasa. Haya, menyongwa ndani katika nafasi, mchezo mpira kile umekwenda nje, alikwenda kugusa na tafsiri ya mwamuzi Semi Ajayi ndiye ambaye ameugusa wa mwisho, nyota wa West Bromwich. Cheki namna ambavyo alikwenda kucheza, kichwa chake kile ni kama hakuweka vizuri, mpira uligonga utosi, lakini haukwenda vile ambavyo alitaka pengine uende, lakini kwa namna ni kama umefika mkononi ule.
Ulienda mkononi, aliruka akacheze kichwa, lakini kwa bahati mbaya akaukosa mpira, mpira ukaenda kwenye mkono.
Kwa naamini ilikuwa ni madhambi ambayo yalikuwa na uwezo kutoa kadi. Ameutuliza vizuri Victor Osimhen tena anao mpira, Lookman ameucheza mpira lakini umepelekwa nje. Bado tena anakuja anamtafuta mtu, Zaidu Sanusi, piga pasa chini chini, fika tena kwa uzuri, lakini aliko Frank ndio ametaka kwenda kuchukua mpira. Gonga tena Alex Iwobi, Said, hapana, yule ni Zaidu Sanusi, piga ndani, Chukwueze peleka mpira nje, Chukwueze upeleka mpira nje katika nafasi ambayo tayari kuna mtu chini na mwamuzi yuko pale amekwenda kutazama. Alex Iwobi, William Troost-Ekong naye pia amefika akiwa anamwambia mwamuzi, haya, hii unasemaje?
Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo alipata Nigeria, akatuliza vizuri Victor Osimhen, akasogea akaingia ndani, lakini akagongwa na jezi nambari 2 wa timu ya taifa ya Ivory Coast.
Kwa namna ambavyo wanalalamika Victor Osimhen, anacholalamikia ni kama Usman Diomande. Diomande hakwenda kucheza mpira, alicheza mguu wake, lakini mwamuzi amewaambia tulieni. Anapata usaidizi kutoka katika chumba cha VAR na sasa ni muda wa kutazama tukio na kulipitia kwa uzuri. Huyo hapo Usman Diomande alikwenda katika harakati za kutaka kuokoa mpira, Akajikuta akimgonga Victor Osimhen. Mwamuzi sasa ameambiwa busara zake zinahitajika pia. Busara za mwamuzi sasa zinahitajika katika tukio lile, naye atakwenda kujiridhisha pia.
Na hapo ndo pabaya wenyewe wanasema, na kama mwamuzi atajiridhisha kwamba aligongwa kimakosa Victor Osimhen, basi ataenda kuamuru mkwaju wa penalty. Angalia jinsi ilivyokuwa
Kama utatazama kama issue ni nani aliucheza mpira, Victor Osimhen aliucheza mpira.
kwa picha ya marejeo inaonyesha hivyo.
Kwa picha ya marejeo, na hii ni clear kabisa. Victor Osimhen alikwenda kugusa yeye mpira, Ousmane Diomande yeye akienda kucheza mwili wa Victor Osimhen. Limenyanyuka bench la Nigeria. Victor Osimhen anasema hii nimeiona na uhakika nayo hii. Wakati huo Ousmane Diomande pale ukisikia tumbo joto ndio wakati huu. Ameshika mdomo wake Jean-Louis Gasset. Wakati huo pia anajiridhisha Mustafa Goba tayari ameshajiridhisha. Nini ataamua? Acha tuone. Akiingia tu kwenye picha atatuashiria nini ambacho amekiamua. Kwa mujibu wa VAR ni penalty. Ameamuru ni penalty kwa kile ambacho kimetokea. Diomande Ousmane alikwenda kucheza mguu wa Victor James Osimhen. Jean Louis Gasset ni kama haamini kile ambacho kimetokea. Mapema mapema sana imepatikana penalty hili hapa, tukio lenyewe. Alikwenda kucheza mpira Victor Osimhen, aliyekwenda kucheza mwili wa Victor Osimhen ni Ousmane Diomande. Na VAR amejiridhisha na mwamuzi naye amejiridhisha kwa picha za marejeo kwamba ni penalty.
Ni nafasi nzuri ambayo wameipata Nigeria kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ivory Coast wakiwa nyumbani kwao pale. Victor Osimhen asababisha mkwaju wa penalty na hapana shaka pengine ataenda kuchukua yeye peke yake. Pasi nzuri hiyo.
Wakati huo anaomba Mungu Stanley Nwabili, anachoomba ni kwamba mpira ule ukakwame wavuni. Mtaalamu wa mipira ya kutenga ni William Paul Troost-Ekong, nyuma ya mpira nyota wa PAOK kutoka Ugiriki huyo, anakipiga katika ligi ya Ugiriki hivi sasa. Yeye amezaliwa na kukulia Uholanzi, lakini Nigeria ni asili yake. Haya, mikono ameifunga hapa William Troost-Ekong, mchezaji mwenye asili ya Nigeria akizaliwa Uholanzi. Alichokifanya ni kuwaambia wenyeji ugomvi, raha ya ugomvi kapigane kwenu, lakini hapa amekwenda kuwatikisa wenyeji wakiwa nyumbani. Amewaonyesha kwamba na sisi pia tunaweza, licha ya kwamba alianza vibaya, lakini imekuwa nzuri kweli kweli kwa hiki ambacho amekipata so far, kwa kile ambacho amekifanya. William Troost-Ekong anakumbatiana na wachezaji wenzake. Makosa aliyoyafanya Ousmane Diomande yamewapa faida Nigeria mpaka hivi sasa wanaongoza. Tazama, ulikuwa ni mkwaju wa penalty, aliupiga kikatili mno, akampeleka mtu marikiti. Alikokwenda siko fuko la pesa lilipokwenda, amepishana na gari ya mshahara.
Ousmane Diomande alifanya makosa ambayo yamekuja kuigharimu timu ya taifa ya Ivory Coast. Alimgonga vibaya Victor Osimhen na mwamuzi akaenda kujiridhisha kwenye VAR akaweka ni tuta.
Alifunga mikono yake akiwa anasali. Jose Peseiro anaijua pressure ambayo yuko nayo hivi sasa. Kitazama ni kama presha yote aliamua kuiweka katika mikono. William Paul Troost-Ekong alienda kupiga mjishuti sehemu ya kuua mende, akaamua asitumie lapa, akatumia bomu.
Msimu uliopita kwenye mashindano ya AFCON Nigeria walishinda mechi zote za hatua ya makundi wakikusanya pointi 9. Lakini kwa mwaka huu 2024 mpaka hivi sasa wameshadondosha alama 2 baada ya mechi ya kwanza dhidi ya Equatorial.
Yamesababisha wachezaji wa Afrika, yako mambo hata wanasema wachezaji wa Afrika wasajiliwi kwa sababu hiyo. Alikwenda kaucheza kwa uzuri kabisa mpira wa kutenga ule. William Paul Troost-Ekong umewatanguliza mpaka hivi sasa Nigeria. Wamerejea katika kipindi cha pili wakiwa tofauti sana Nigeria. Mpira ule Ademola Lookman kushika kwa mkono. Kitazama mpaka sasa madhambi ni mara 9 wakiwa wamecheza Ivory Coast mara 7 tu Nigeria. Ola Aina alikoiweka ni kwa Victor Osimhen, yuko na mmoja Victor Osimhen Ameamua kuicheza kwa Ola Aina, lakini ameuondosha mpira katika hatari Evan Nika. Utampenda namna ambavyo Victor Osimhen anajaribu kuvutika kama lastiki hivi, anakwenda kulia na kushoto. Victor Osimhen huyo.
Kitu kikubwa ambacho anakiongeza kwenye timu ya taifa ya Nigeria ni kucheza kwenye maeneo mengi, nao kutoa msaada kwenye maeneo mengi. Kama mpira utapita kushoto, anaweza kusogea kushoto akaingia ndani, anaweza kusogea kulia akaingia ndani, lakini pia pale ambapo timu haina mpira unaona anashuka chini kwenye kiungo kusaidia kuchukua mipira na kupanda nayo juu, kitu ambacho kimekuwa ni msaada mkubwa kwenye safu ya ushambuliaji na ya timu ya taifa ya Nigeria.
Ola Aina ameamua kutumia kitambaa kufuta kwanza mpira, takurusha kwa nguvu zote. Haya, ameurusha juu juu. Oh, ameucheza na kupeleka nje. Victor Osimhen ulitua vyema katika kichwa chake, lakini ni kama aliugongea zaidi katika utosi. Umepaa, tazama, aliugonga zaidi katika utosi na amejikuta ameupeleka juu badala ya kupeleka katika target.
Moja ya makosa ambayo walinzi wa timu ya taifa ya Ivory Coast wanafanya ni kumruhusu Victor Osimhen kucheza mipira akiwa ndani eneo la 18. Kama watamruhusu mara mbili mara tatu, anaweza akasababisha matatizo kwa goalkeeper.
Amepigwa mtu stopa huku na Semi Ajayi. Anapita kwa uzuri sasa. Haya, Samuel Chukwueze anao mpira, Chukwueze bado na boli, amekwenda chini. Mwamuzi anasema nini? Bado tena twende 50 kwa 50 ile. Conan Jeremy Boga amefanyiwa madhambi, yuko kimya sana kwa mchezo hii leo. Ola Aina anamfahamu sana Jeremy Boga, walikuwa wote Chelsea. Kwenda akamfanyia madhambi na imekuwa faida kwao Ivory Coast. Mpira kutenga huo. Amenyanyuka Jean-Louis Gasset, ni kama anaanza kuona masara masara hivi. Haya, Jeremy Boga ameiweka upande wa pili katika nafasi nzuri, lakini mpira umekwenda nje. Jaribio la Usman Diomande kupeleka mpira nje.
Ilikuwa ni nafasi nzuri ambayo alipata mpira wa kutenga, lakini Osman Diomande akacheza mpira ukaenda nje. Kadirio yake hayakuwa mazuri sana.
Wako wale ambao wanasali hivi sasa kumwombea pengine Ibrahim Sangare afanye jambo. Ibrahim Sangare umekwenda nje.
Ni nafasi nyingine ambayo Ivory Coast walipata kwenye mpira wa kutenga, lakini mahesabu yakuwa mazuri sana. Angalia jinsi ilivyokuwa, alinyosha ikunjua, lakini mpira ukababatiza pale wachezaji ambao waliweka ukuta wa timu ya taifa ya Nigeria akiwemo Alex Iwobi.
Ibrahim Sangare jaribio lake lile linakwenda nje, na huu ni wakati wa kupoza ko. Joto ni kali kweli kweli hapa Ivory Coast. Kumbuka pia ni hali ya kijiografia ndiyo ambayo ilisababisha hali ya hewa ndiyo ambayo ilisababisha michuano hii kuto kufanyika Juni mwaka jana. Hivi sasa ukiwa na joto, nyuzi joto imefika 31. Michuano hii itakiwa kufanyika 2023, lakini mambo yakawa magumu kutokana na mvua kali ambazo huwa zinaendelea nyakati za majira ya mwezi wa sita nchini Ivory Coast. Ndio sababu kubwa imefanya michuano hii kurejeshwa tena Januari, lakini kimsingi michuano hii iko katika harakati za kuondoshwa katika nyakati kama hizi na kuwekwa kwenye nyakati ambazo ligi zinakuwa zimesimama ili kuwapa fursa wachezaji wa Afrika kuachiwa kwa uhuru. Yako matukio mengi ambayo penalty kwa tukio kama hilo basi jue ni makosa ni makosa tu. Mewekewa katika njia Satafani na mpira, cheza mpira katika nafasi ndio amekwenda kucheza mlinda lango Stanley, bado tena upo. Rejesha. Imetikisa kwa Seko Fofana. Sentimita chache sana amesema ayawe. Umepita sentimita chache mno Seko Fofana. Tazama jaribio la kwanza alikuwa ni Nicolas Pepe, akazuiliwa kutengeneza shambulizi lile, lakini akajaribu kufanya setup kwa mara nyingine. Hii hapa Seko Fofana alikwenda akaukunja mpira, lakini alikoukunja ndio ameukunja sana ukaenda nje.
Nafasi nzuri ambayo alipata Seko Fofana.
Ademola Lookman amekwenda nje, lakini pia amekwenda Zaidu Sanusi, Bright Osayi Samuel ameingia na Kenneth Omeruo. Anajaribu kumtikisa mtu, weka cross. Haya tena amefika kwa Nicolas Pepe. Anajaribu kutaka kumtikisa Nicolas Pepe, lakini amekataa mtu. Bado ingia na kuingia tu, ameanza kuweka mbwembwe zake.
Unaanza kwanza kuelewa kwa nini mashabiki walikuwa wanapiga kelele wakati akiwa pasha pasha.
Mashabiki hao wa timu ya taifa ya Ivory Coast nyuso zao hazipendezi, ni wachache sana wenye furaha. Matarajio yao ilikuwa ni kupata ushindi kwenye mchezo wa leo, lakini hawa ni mashabiki wa Nigeria wameshikilia kikombe hicho, mfano wa kombe la AFCON. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine mashabiki wa Ivory Coast hao nyuso zao hazionyeshi furaha kabisa
Kingsland Conan ametoka, Umaru Diakite ameingia, jezi namba 14.
kwenye matukio kama haya.
Pepe aliko inyonga imekuwa rahisi. Seko Fofana kama ameucheza. Haya, Simon amemwacha mtu kwa uzuri kabisa. Moses Simon anakwenda kwa kasi yake. Moses Simon anaondoka sasa. Moses Simon, Ola Aina ameshamsafishia njia. Moses Simon tena, Moses Simon na mpira. Moses Simon amejaribu kupiga mpira lakini amekutana na shinikizo. Dosha mpira katika hatari, analalamika kweli kweli. Haya, safari tena nyingine hiyo.
Ni mabadiliko ambayo mwalimu anaamini kwamba kuna kitu anaweza kukifanya. Ni nafasi ambayo walipata Nigeria.
Aliyekwenda kuzuia ni Diakite, beki ni mshambuliaji. Mashabiki bado ana moyo, bado ana imani. Haya, Pepe Nicola, lakini aliyeucheza pia ni Victor Osimhen. Tikisa mtu, cheza sasa Moses Simon. Imewekwa pasi katika njia sasa Victor Osimhen. Wako watatu, ni watatu dhidi ya watatu. Victor Osimhen amechagua kucheza mbele kwake lakini alikopeleka umebabatiza mtu, umekwenda kwake Yahya Fofana. Ndio ambalo linaweka tofauti katika ubao. Usman amemtafuta Seko Fofana, lakini Ola Aina alichokifanya ni kuenda yeye kukaa mbele yake. Mwamuzi anasema mpira utakaa hapo. Ola Aina huyo hana hata wasiwasi.
Moja wachezaji ambao wamecheza vizuri mpaka hivi sasa kwenye timu ya taifa ya Nigeria, lakini kwenye mchezo mzima wale wamecheza kwenye kiwango bora sana, anajiamini, utulivu wa hali ya juu, hali ya jinsi ambavyo alimzuia Seko Fofana, mmoja wa wachezaji ambao wamefanya vizuri pia kwa upande wa timu ya taifa.
Wanajaribu kutafuta nafasi ya kupita. Huyo hapa anatafuta nafasi tena, bado yupo. Anafanya nini? Amekataa kwa uzuri na umepelekwa mpira nje. Calvin akiwa anasema wa mwisho kucheza ni Umar Diakite, lakini ni kona hiyo.
Serge Aurier.
Haya, umechezwa mpira, gongwa, umekwenda nje. Mwamuzi anasema nini? Ni wa kurusha, faida ya kwao Ivory Coast.
Nafasi za mwisho mwisho hizi ambazo wanazipata Ivory Coast. Mchezo wa kona nzuri kabisa, lakini mpaka pishana mpira alicheza kwa kichwa jezi namba 21 Osman.
Bado tena mpira upo. Ibrahim Sangala amepotezana mpira ule, madhambi yamefanyika, mpira wa kutenga na kuanza haraka haraka. Mwamuzi anamwambia awache. Moses Simon chana mpira kwanza, tulia, tulizana. Aliucontrol mpira ule Paul Onuachu na kufanyiwa madhambi dhidi ya Umar Diakite. Amejishika na amejifunika uso wake, hataki hata kutazama. Victor Osimhen anamuomba Mungu wake, kila kitu anakiongea yeye, amekuwa kocha yeye, mchezaji yeye, ameshacheza kwa dakika nyingi kweli kweli, sasa amegeukia ukocha. 23. Victor Osimhen amekuwa mkali kweli kweli, anamwambia twende mbele, huko nyuma mnafanya nini? Hatupati magoli huko nyuma. Wakati huo bila shaka watakuwa wanafuatilia TV3 Tanzania kwenye Instagram, Facebook pamoja na page zote kujua matokeo namna yalivyo. Wakati wanachokiona uwanjani wanakiona wenyewe, wanataka kupata uhakika wapi.
Pata update mbalimbali. Victor Osimhen ananikumbusha mwaka 2016 kwenye fainali za Euro, Cristiano Ronaldo alinyanyuka naye kuwa kocha baada ya kutolewa kwa majeraha.
Paul Onuachu amefanyiwa madhambi, yuko chini. Anacholalamika ni kama alipushiwa hivi na Ivan Dika. Analalamika kweli kweli. Mwamuzi amekwenda kusogea na kumuuliza kunani. Yuko chini bado akiwa anashangilia hata mipira ya kwenda nje. Dakika 3 zimesalia. Umetupwa mpira upande wa pili, umefika kwa Jonathan Bamba. Jonathan Bamba amechekecha, ameiweka cross upande wa pili, lakini Alifanikiwa kwenda kucheza ni Calvin, anao yeye sasa inaitwa staki uchafu, mautupa mbele kabisa, po fanya madhambi. Mwamuzi anasema utawekwa hapo, mipira itawekwa hapo. Kinacholalamikiwa hivi sasa ni kama alikwenda kunawa mpira vile. Calvin Chinedu Bassey mwenyewe anaonyesha kuwa ni paja, mpira uligonga katika paja.
Haujaenda mkononi.
Na pale mwenyewe asemi paja, anasema mpira ulikaa kwenye msuli.
Dakika zinazidi kuyoyoma, angalia ilivyokuwa, ruka kichwa lakini mpira uligusa kwenye paja.
Bado tena yuko na boli ile Jonathan Bamba amerejea chini kabisa, timu yote iko juu. Amepiga mpira katika nafasi nzuri sasa, amecontrol lakini amekwenda kuondosha, ama hataki uchafu, na mwamuzi anaonyesha kwamba alikwenda akaunawa mpira ule.
Benchi la ufundi la Nigeria wamesimama wanapongezana, lakini pia wachezaji wanapongezana. Bila shaka wanaona kabisa kwamba dakika zinayoyoma.
Anaelekeza twende mbele, Stanley Nwabi. Dakika 90 zimetamatika, ushindi wa kwanza Nigeria akiupata. Raha ya vita ipiganie ugenini, ndicho ambacho amekifanya Nigeria. Ameendeleza ubabe wake akiwa na kumbukumbu nzuri ya kile ambacho alikifanya mwaka 2013 akiwaondosha Ivory Coast katika hatua robo finali, mwaka ambao michuano ilifanyika Afrika ya Kusini na wao wakawa mabingwa. Kombe lao wanalo, wamekuja nalo uwanjani, wanasema Ivory Coast liko kombe lao, lakini sisi tuna la kwetu. Imebaki hoi bench la Ivory Coast hao. Huyo hapo ndio mwanaume ambaye ametenganisha Ivory Coast na Nigeria hii leo, William Paul Troost-Ekong. Mpira wake wa kutenga, mpira mzuri kweli kweli, ukiwacha mlinda lango Yahya Fofana akienda upande mwingine. Ni full time, Cote D`ivoire 0 Nigeria 1. William Troost-Ekong bao lake la penalty dakika ya 55 inawapa nafasi ya kuondoka na alama tatu za kwanza kabisa Nigeria na kufufua matumaini ya kuelekea katika hatua ya 16 bora.
Comme vous voulez, hein. Ouais, nous on est bon, ouais.
TV3, TV3, game on.